Kubwa zaidi ambacho naona kocha anatakiwa kwenda kuboresha, kwanza katika eneo la umaliziaji. Timu inatengeneza nafasi, inafika katika eneo la juu, lakini utulivu umekuwa mdogo sana. Miongoni mwa vitu ambavyo anatakiwa kwenda kumwambia Clement Mzize ni kumwambia kwamba aboreshe katika eneo lake la finishing, lakini pia kuna maeneo ambayo hatakiwi Clement Mzize kufanya movement. Anatakiwa aachie pasi moja, aingie kwenye space, mwisho wa siku timu iweze kupata magoli mengi. Lakini ule ubinafsi wa kutaka kutembea na mpira kutoka eneo moja kwenda eneo jingine inakuwa changamoto kidogo. Tumeona hata kwenye mechi ya leo Mzize kuna wakati mpira alitaka aondoke nao katikati afanye movement, amekuja beki wa Burkina Faso amekwenda kufanya slide tackling, ameondoka na mpira na Mzize amebaki hana mpira. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo kama mshambuliaji wa kati hutaki kuwa navyo, one touch alafu move kwenye space, wekewa mpira, mwisho wa siku baadaye anaweza akatengeneza magoli mengi sana ambayo anaweza kawa bora kwa upande wake. Kwa hiyo naamini eneo la kwanza kabisa ni katika eneo la namba 9, kuna haja ya kwenda kufanya maboresho, lakini pia eneo la pili ambalo kocha anatakiwa kwenda kufanya maboresho zaidi, namna ambavyo anawatumia mawinga wake wa pembeni. Yes, Nado anatumika kama natural winger upande wa kulia, Sopo anatumika kama natural winger upande wa kushoto. Lakini kuna haja ya kuambia hawa mawinga wanapokuwa na mpira wachague kitu kimoja, either kukubali kuingia na mpira ndani ili kutengeneza hatari zaidi, ama kumtumia mchezaji mmoja awe anaingia ndani, mmoja awe anabaki wide, ili kuifanya timu kuwa na balance eneo la pembeni, upande mmoja, upande mmoja awe anaingia ndani. Timu inaweza ikawa inatengeneza nafasi zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu inapotokea Faisal hayupo kwenye kiwango bora, hawezi kutengeneza nafasi kwa wakati husika, timu inakuwa butu katika eneo la utengenezaji wa nafasi. Hiyo imetugharimu kipindi cha kwanza hii leo. Unaona Faisal mipira mingi haimfikii kipindi cha kwanza, ambayo nasema ni mipira mirahisi kutengeneza nafasi za wazi. Kinachotokea ni kwamba mbele inabaki wachezaji wao wenyewe wanaanza kujitafutia mipira, lakini ukitengeneza mawinga wakawa pati ya kutengeneza chance kwenye eneo la ushambuliaji na kusaidia zaidi, hata namba 10 wako anapokuwa kapotea, basi mawinga wanakuwa pati ya kutengeneza nafasi na timu inakuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo naamini maeneo hayo ya pembeni yakiboresha zaidi kulia na kushoto, lakini pia eneo la namba 9, naamini timu itakuwa bora zaidi na itakuwa inashinda magoli mengi kuelekea mchezo dhidi ya Mauritania. Tunakwenda kucheza na timu ambayo nyingine ngumu zaidi. Unajua ligi ya Mauritania inawezekana watu wengi waifuatilie, lakini ni miongoni mwa ligi ambayo ina wachezaji wengi wanaojituma zaidi. Wanaweza wasiwe na talent kubwa ambayo watu wanaifikiria, lakini wana uwezo mkubwa sana wa kujituma wakiwa uwanjani. Kwa hiyo ni timu ngumu sana physique, lakini pia wana uwezo mkubwa wa kwenda kufanya kilicho bora kuelekea msimu unaokuja.
Shukrani sana.